Akizungumza wakati wa kukabidhi msaada huo, mkurugenzi wa uwekezaji GSM Group Engineer Hersi Said amesema ni utaratibu wao kusaidia jamii kutokana na kuiunga mkono klabu ya Yanga.
Klabu ya Young Africans imekuwa na utaratibu wa kuifikia jamii ambayo muda wote jamii hiyo imekuwa ikisupport klabu yetu. Kwa hivyo na sisi lazima turudishe kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia. Kwa kupitia kampuni ya GSM Foundation imekuwa ikisupport sasa gharama hizo za kurudisha kwenye jamii yetu. Na leo hii tunaenda kukabidhi zawadi ambazo Yanga pamoja na GSM Foundation, lakini kwa kipekee kabisa Jambo Group ambayo pia imechangia.
Hii inaweza kaimili kama sisi jamii yetu sasa tukaanza kuondoa hizo mila na tamaduni za kipuuzi puuzi ambazo baadhi ya watu wanazo. Kuwa mlemavu wa kiungo, wa mwili, wa jambo lolote lile, ni binadamu kamili mwenye uwezo kamili anayefikiri sawa sawa kama mtu mwingine yeyote.
Mkuu wa Mkoa wa Shinyanga Sophia Mjema amesema timu ya Yanga imetambua umuhimu wa watoto wenye mahitaji maalum kwa kuwapatia msaada huo.
Mmeonyesha jambo la busara, jambo la kuwasaidia watoto wetu. Kwa hiyo kile kidogo ambacho mmetoa tunaomba tuwashukuru sana, na tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kujaza pale palipopungua. Na ukitoa sadaka na ukamwomba Mwenyezi Mungu, sina shaka anaenda kukusikiliza yale ambayo umemuomba.
Msaada uliotolewa ni pamoja na juisi, unga, mchele, sabuni, maharage, mahindi, mafuta ya kupaka na kupikia. Kutoka mkoani Shinyanga, Stella Ibengwe, EATV.